Hauwezi kufanikiwa kwa kujiwazia wewe, na ndio sehemu pekee ambao asilimia 98 ya watu duniani wanakufa maskini na kuanza kuona labda pengine Mungu anafanya upendeleo. Kwa sababu unaposema nataka na mimi nipate, nataka na mimi nipate, nataka na mimi nipate, kumbuka Mungu huyo huyo anaendesha dunia yenye watu zaidi ya bilioni 8. Zaidi ya bilioni ngapi? 8. Hao wote kila mtu anaomba, yeye anatafuta watu ambao kwamba nikikutumia wewe nitakuwa nimegusa watu 600. Nikikupa wewe nitakuwa nimegusa watu 800. Nikikupa fulani nitakuwa nimegusa watu kadhaa. Ndio vitu anavyovitafuta Mungu. Mimi mentor wangu Yesu Kristo angesema afungue maduka duniani hapa, na hisi hata angekuwa na maduka kwenye nchi nzima, si ndio? Alikuwa na duka sehemu fulani. Alitoa nyimbo. Alikuwa na uwezo wa kukimbia labda kwamba mwanariadha mashuhuri. No. Asema Mungu nitumie mimi kiwe chanzo au njia ya uokovu wa maisha ya watu wako. Kwa yeye akaenda mbele kwa ajili ya kuweza kutumika ili sisi tuwe nini? Tuweze kuokolewa. Na hauwezi kuamini kwamba hata sahaulika mpaka ukamilifu wa hii dunia. Hawezi kusahaulika. Maana yake nini? Ukikubali Mungu aweze kukutumia wewe, ukikubali Mungu akutumie wewe, kadri unavyozidi kutumiwa, kwanza kitu kinachofanyika ni kitu kimoja. Kuna watu watatumwa kwako, watakuja kukueleza vitu unavyotakiwa kufanya bila wewe kujua. Halafu wewe utaona wale kama ni watu, lakini kumbe ni Mungu. Unajua Biblia, Mungu hakushuka hapa duniani akaja na yale mataipist wanaotumia kuchapa sio na nini, akaanza kuchapa hizo vitu. No. Mungu aliandika Biblia kwa kutumia mikono ya watu fulani, na hiyo haitabadilika. Kama usipoweza kuamini watu ambao Mungu anajaribu kukuunganisha nao, yani wewe uko kwenye dunia nyingine kabisa, tuko humu ndani, wewe uko nje ya geti. Sasa yale tunayojifunza humu ndani hautayaelewa, hayatakusaidia na utakufa maskini. Hello? Am I speaking to somebody? Where? Wapi? Wapi? Yes. Kwa siri namba moja ni lazima uweze kukubali Mungu akutumie wewe kuweza kusaidia watu wengine. Kadri anavyozidi kukutumia, utaishi maisha mazuri. Wale watu walioko nyuma yako wataishi maisha mazuri, utapata baraka, utaishi maisha yenye neema. Hakuna, utakuwa ni mtu ambaye huwezi kuzuilika kwenye kila utakachokitaka. Wangapi mko tayari kuweza kutumiwa sasa? Kabla sijaingia kwenye mind programming, nataka nijue kabisa kwamba naenda kuongea na nani. Wangapi mko tayari kutumiwa? Sema Mungu nitumie mimi kwa ajili ya kuwasaidia watu wako. Na kama ukinitumia mimi, hello, are you serious? Na kama ukinitumia mimi, na kama ukinitumia mimi, sitakuangusha. Yes. Be a product so that you can be saved. Unataka kuishi maisha mazuri, wewe kwanza uwe bidhaa ili uweze kuokolewa. Hivi unajua kabla ya corona kuna nchi zingine mimi nilikuwa naenda kubweka tu kufundisha kama hivi ni dola 10,000. Yeye nataka niwape kama siri tu. Lakini do you know how I started this? Nilianza na watoto wadogo wadogo. Ni wangapi na ndoto ambazo mngetaka kuzitimiza? Ah, mimi hapa. Ndoto yako ilikuwa nani? Kuwa daktari, kuwa nesi, kuwa doctor, kuwa nani? Ah, sasa sikilizeni, sikilizeni. My name is Paul Magola. You are my friend. I'm giving you the secret. Nilikuwa niko naenda kwa mguu kwenye kutembelea hizi shule za hapa mimi. Naenda bure, nafika naomba, naitwa Paul Magola na mtoto Sia Magola kwanza wa kiume, mimi nilikuwa naomba unipe muda niweze kuongea na watoto hapa shuleni. Basi tu nini nikataka niongee nao kuhusu jinsi ya kuweza kujenga ndoto zao na nini. Naomba tuweze kunisaidia hivyo. Mtu anakuambia, leo hatuna muda, leo sijui nini na nini na Okay, what's your dream? I want to be a doctor, I want to be a nurse, I want to be a pilot, I want to be somebody. Guys, listen, living your dream is very hard, but it's possible. If you want, if you go back today, go tell your mother and your father that I have a dream, I want to be somebody, so please, will you help, please help me out. Okay, I will do the... Wanaenda wale watoto, unawapa homework, wanaenda wanaongea na wazazi wao. Siku zingine nakuta natembea mle barabarani, unakuta gari kubwa inapaki. Daddy, can I stay there? He is my friend, he is Paul Magola. Mtoto anakulilia, anaenda anakukumbatia, anasema, anakutambulisha kwa baba yake.
Anaitwa Paul Magola, ni rafiki yangu, alikuja shuleni kwetu. Sikuwa najua kama nilikuwa naenda kuelekea kwenye sehemu fulani kwenye maisha yangu. Sikuwa najua, ila nilikuwa nawapenda watu. Na of course mimi napenda watu. Ile nani leo asubuhi wakati niko naingia naenda kwenye mkutano mwingine nani hapo Kasulu huko Kigoma. Bwana mmoja akawa ameniona anachoma chips, akasema Paul Magola, akasema yes sir. Akanifuata, akanikimbilia, akanihagi, alinikumbatia, ni ile kama vile anataka sasa kunivunja mbavu. Akanikumbatia akasema huwezi kuamini wewe ni chanzo cha mafanikio yangu. Magola, sikiliza. Hiki ni kibanda changu cha chips na hiki hapa ni cha kwangu cha chips, cha kwangu cha chips. Mimi nilikuona mara moja kwenye ile nani ya Star TV, anaitaga ya Star TV, ile Fumbuka, ukaongea maneno fulani nikawa nimependa, na mpaka leo siwezi kukubali iweze kuniacha. Na kwenye kusikiliza hivyo nimeweza kubadilika sehemu kubwa sana ya ubongo wangu. Nilikuwa nafanya kibarua pale cha kuchoma chips. Sasa hivi nikaanzisha kibanda changu, na hichi hapa kibanda changu, na hichi hapa kibanda changu. Tafadhali sana, kabla bado hujaondoka, naomba uje tu, hata uje ule chips moja. Mimi natoa chips bure, hata kama ni kwa timu yako pia nzima. Nikamwambia okay. Nikasema asante sana. Naitwa nani? Akasema naitwa Alex. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Alex, madam umeweza kugundua watu ambao Mungu anaowatumia, na mimi nakuhakikishia utakutana na watu wengi zaidi ambao Mungu anaowatumia kuweza kupeleka mbali zaidi. Lakini kama huwezi kugundua, basi maisha wewe unaweza utasoma, utapata degree, alafu utarudi huku nje utakutana kitu cha tofauti kabisa. Yaani cha tofauti kabisa. Yaani maisha yanaanza tena moja. Are you with me? Yaani unasoma unaenda kutoka na masters, alafu ukirudi sasa huko kwamba now I have my masters, I belong to the masters degrees na nini, unakuja huku duniani unakuta maisha ni mengine kabisa. Kwanza hayataki kuitambua degree yako, maisha haitambui masters yako, alafu yanatambua vitu vingine kabisa. Halafu kuna watu wengine tu baadhi ambao wameshagundua tu kwamba Mungu anatumia watu kuweza kunisaidia niweze kuishi maisha mazuri, kuweza kunisaidia niweze kufanikiwa. They respect those people, they use them, they do whatever it takes, and they become successful when out of the certificates. Hawana cheti, hawana diploma, hawana masters, hawana degree na hawana nini, na wanaendesha magari mazuri. Unanielewa? Na wanatoa sadaka nzuri kanisani. Where please? Where? Shout out where? Where? Wapi? Wapi? Yes. Ko kile kilichofichwa ni kitu kidogo kidogo tu. Namba moja, lazima uweze kuamini watu ambao Mungu anaowatumia. Lakini pili, acha kutafuta pesa kwa ajili ya maisha yako. Don't. Sikuwa natafuta pesa kwa ajili ya maisha yangu mimi. Nilikuwa natafuta pesa kwa ajili nipate hela nikamjengee mamangu nyumba. Unahisi mimi nilikuwa niko na nyumba? Sikuwa na nyumba, sikuwa na nyumba, sikuwa na kiwanja, sikuwa na kitu chochote kile. Lakini nilikuwa natafuta pesa niweze kumsaidia mamangu kumjengea nyumba, alafu baadaye wadogo zangu waweze kuishi sehemu nzuri. Angalau na sisi tukieleza kwenu ni wapi, mnasema ni wapi pale. Would you like to do that? How many of you would like to do that? Wangapi ungependa kufanya hivyo? Kabla sijaingia kwenye mindset programming. Oh wow, clap for yourself. Makofi mengi sana. I love you. I love you. Ko kitu ambacho ni cha muhimu sana, cha kwanza, from today, forget about yourself. Think about the people behind you. Sahau kuhusu wewe kuanzia sasa hivi unapotoka hapa, utakapotoka hapa, sahau kuhusu kuongelea wewe kununua gari, kununua nini, kununua nini. Sema nahitaji pesa niweze kuwasaidia watu walioko nyuma yangu. Nahitaji pesa kwa sababu watakao kuja nyuma yangu sitaki waishi maisha mabaya.